Kutokuwa na raha.
Nini ni hali ya kutokuwa na raha? Harubu. Harubu ni hali ya kutokuwa na raha, si ndio? Yaani ni taabu au unaweza kusema ni adha au ni vita. Angalia kwenye kamusi vizuri. Kwa hivyo hili ni jambo linalosumbua au kuleta shida, mashaka, usumbufu na dhiki. Kwa hivyo ile harubu ya maisha ni shida za maisha au unaweza kuyaita mashaka ya maisha, si ndio? Dhiki za maisha. Kwa hivyo hapa ni kuhusu shida au dhiki za maisha. Si unaona maisha ya Kikwai yako hivyo na mkewe Mama Masi. Haya, endelea.
Ni jambo linalosumbua au kuleta shida, kero, mashaka, usumbufu au dhiki. Shida.
Kwa hivyo hapa tunaangalia shida ambazo zimejitokeza kwenye nini? Kwenye hadithi hii ya harubu ya maisha. Nenda kanawe uso. Nenda kanawe uso. Sasa ni saa ngapi? Si ni saa inaelekea saa 6. Hey, mchana. Utafanya nini mchana kutoka saa 7?
Kazi nyingi. Kikwai alikuwa ofisini saa 4 kasorobo usiku. Kurasa 25.
Endelea.
Njaa. Masi, Karembo, kulia njaa mara kwa mara. Kurasa 25. Uzembe wa Mamasi, akijikunyata kwa chini bila kufanya lolote. Hasira kutoka kwa Mamasi zaidi alijifunika blanketi lote. Kurasa 27. Kukosa chakula nyumbani. Kikwai alilazimika kukopa kwa Vaite unga na mayai mawili. Kurasa 26. Kikwai alipewa unga na Bishop. Ukurasa 31. Kikwai na Mamasi kulala njaa kwani hata mkebe wa sukari ulikuwa tupu. Kurasa 26. Malipo ya fundi wa nyumba kuchelewa karibu mwezi mzima. Ukurasa 28. Masi kumwamsha Kikwai kutoka usingizini na kilio saa 10 alfajiri kwa sababu ya njaa. Mshahara mdogo. Kurasa 29. Kucheleweshwa mshahara kwa miezi miwili. Bosi kutaka kuwapunguza wafanyikazi hasa walipotaka kusitisha contract ya Nilakosi. Landlord alitishia kumfungia nyumba Nilakosi. Mtoto wa bosi kuugua kwa ghafla, kurasa 30. Bosi kukasirika Kikwai alipomweleza hakuja na gari la kampuni kwa sababu hakuwa na hela za kununulia mafuta. Kikwai kutembea kwa miguu kwenda na kutoka kazini kwani alikosa pesa. Mama aliyekuwa tajiri wa mali lakini aliyekosa mtoto. Kurasa 31. Msongamano wa magari jijini. Kikwai kufutwa kazi kwani bosi aliona amechoshwa na hali ya kazi na kususia kwenda na gari la kampuni. Kurasa 32.
Si umeona hizo ni shida nyingi. Ni shida ngapi hizo kwa jumla? Unajua kwa anatuambia shida ya kwanza, shida ya pili, alikuwa tu anafululiza. Ni 18. Vizuri.